Tunaweza tukaketi. Bwana asifiwe. Muweze kubarikiwa kwa sababu ya kuingia katika mkutano huu wa siku ya leo. Asante kwa kila mmoja wenu. Mungu awatende mema. Asante sana Bernard, pia na wewe Mungu akubariki. Nataka tuingie katika neno na Saudi nasikia makao. Bwana apewe sifa. Nimeokoka na Yesu ni Bwana, kwa msaada wangu wa karibu sana. Ninamshukuru kwa sababu ya uaminifu wa jina lake. Ametembea nami katika safari hii na nasikia tena kujiachilia kwake na ili akaweze kutembea nami sana. Bwana apewe sifa. Siku ya leo ninataka kunena neno juu ya uaminifu wa Mungu. God is so faithful. Mungu ni mwaminifu sana. Lakini ili uone uaminifu wa Mungu katika maisha yako, lazima na wewe uwe mwaminifu kwake na uwe mkamilifu kwake. Na neno kukamilika nilikuwa ninaliangalia nikaona ya kwamba kuna wakati ambao Mungu alinena na mtumishi wake ambaye anaitwa Ibrahim. Ibrahim katika Genesis, nataka tuone Genesis 17. Genesis 17 na tuangalie sana kukamilika ni kufanya nini, maana leo tutajifunza kuhusu ukamilifu, maana ukamilifu unazo baraka ambazo Mungu anaziachilia katika maisha ya mwanadamu. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Ibrahimu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, enenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Bwana apewe sifa. Haya, nami nitafanya agano langu nawe, nami nitakuzidisha sana. Bwana apewe sifa. Aha, angalia vile Ibrahimu, ama tuachane na hiyo kwanza, tuachane na hiyo verse kwanza, tuweze kuzungumza juu ya hii ambayo Mungu alikuwa ananena na Ibrahimu. Ningetaka ukumbuke ya kwamba Ibrahimu alikuwa na ahadi ambazo ameahidiwa na Mungu. Na hii ahadi Mungu alikuwa amemwambia namna gani ya kwamba atambariki na mtoto. Lakini kwa sababu ya Ibrahimu kugojea miaka mingi na kugojea sana, kaona kana kwamba Mungu amechelewa. Verse ama chapter 16 ndipo aliweza kuchukua yule mwanamke ambaye anaitwa Hagai na wakaweza kuzaa na yeye. Na bado Bwana Mungu hakugeuka na hakuliacha agano lake na Ibrahimu, aliendelea kulifuatilia. Na wakati huu 17 alimtokea akamwambia Ibrahimu, mimi ndiye Bwana Mungu wako, na kile ninataka kwako ni ukamilifu, uende mbele zangu ukiwa mkamilifu. Na Mungu akamwambia kwamba nami nitafanya agano langu nawe, nami nitakuzidisha sana. Praise the name of the Lord. Lakini kwa sababu Ibrahimu alikuwa anaangalia mambo na macho haya, alikuwa anasikiza vile wanadamu wanavyosema, alikuwa anaangalia vile hali inavyosema. Praise the name of the Lord. Unajua kuna wakati ambao Mungu anaweza ongea na wewe ushindwe Mungu atapita wapi na atafanya itakuwaje. Praise the name of the Lord. Lakini yale Mungu anayoyaongea, Mungu anaongea neno ambalo lina uhakiki, ama neno ambalo anajua ya kwamba hili neno lazima litatimia. Bwana apewe sifa. Kuna mtumishi wa Bwana mmoja ni nabii katika Biblia, neno linasema aliangalia kijana mmoja na akalia sana. Kijana akamuuliza, kwa nini unalia? Akamwambia, nimeona utakuwa mfalme wa Israeli na nimeona vile utawatesa watu wa Mungu na utawaua. Huyo kijana akastuka sana. Anapoangalia kile kiti anaambiliwa ya kwamba atakalia, anapoangalia atakuwa nani, akashangaa na maneno ya mtumishi wa Bwana. Lakini hilo jambo lilikuja kutimia. Praise the name of the Lord. Na alipochukua ufalme alitesa wana wa Israeli sana mpaka kuwaua watoto wao. Alifanya mambo mengi sana kama vile Mungu alivyokuwa amesema. Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu kiasi ya kwamba haijalishi ni nini kinachoweza kuondoka maishani mwako ambacho labda kilikuweko Mungu akiongea. Unajua, katika haya maisha kuna wakati Mungu anaweza ongea upate nguvu, kwa sababu unaona labda kwa sababu huyu wako hapa, labda ndiye Mungu atatumia. Lakini Mungu akiona macho yako anaangalia pande hiyo, anaweza akamuondoa huyo, ndio uweze kumtegemea Mungu sana. Praise the name of the Lord. Kile kinafaa katika maisha ya mwanadamu, ukitaka kuwa mtu ambaye anaitwa mkamilifu, ukamilifu ni kusema nini? Ni kusema ya kwamba unaangalia area zote za maisha yako, kule kote ambako uko na weakness, kule kote ambako uko na mistake, unaenda ukiziondoa hizo zote. Kama ni mahali unaona ya kwamba hapa sijafikia, unajaribu uwezavyo vile ambavyo utakuwa na uweze kufikia mahali pale. Kama ni ulimi wako ambao unatereza, labda unaongea mambo yasiyofaa, labda unaongea mauongo ama unasengenya wale wengine, labda kuna tumienendo ama tabia ambazo uko nazo ambazo hasifai. Mungu akimwambia Ibrahimu akamilike, unaona ya kwamba alikuwa amelala na msichana wa wenyewe. Bwana apewe sifa. Amen. Ili apate mtoto na yeye. Haleluya. Kwa hivyo Mungu aliangalia kaona ya kwamba huyu mtu si mkamilifu, kwa maana zile njia naenda nazo haziko sawa. Ametoka kwenye njia zangu, ametoka kwenye laini yangu. Mungu akaja akamwambia Ibrahimu, uwe mkamilifu. Unajua Ibrahimu alifanya hivyo kwa nini? Labda hujawahi jua, miaka yake ilikuwa imeenda sana. Kwa hivyo aliona Mungu ni kama alimdanganya. Kwa hivyo akaona hapana, wacha mimi nijitafutie kajia kengine, kwa sababu ninaona kana kwamba Mungu amekaa sana. Wakati Mungu alimwambia hivi, Ibrahimu alifanya nini? Hebu tuone hiyo verse nyingine sasa. Kukamilika. Biblia inasema kwamba Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia, hili ndilo agano langu nawe. Amen. Utakuwa baba wa mataifa mengi. Bwana asifiwe. Wala jina lako hautaitwa tena Abramu, litakuwa jina lako litakuwa nani? Abraham, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa. Tuendelee kidogo tu. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa na wafalme watatoka kwako. Oh my God. Amen. Agano langu, Bwana asifiwe. Amen. Nitalifanya imara kati yangu na wewe na uzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Tuendelee kidogo. Nami nitakupa wewe na uzao wako baada yako nchi hii unayokaa kama mgeni, nchi yote ya Kanaani kuwa miliki ya milele, nami nitakuwa Mungu wao. Oh my God. Mungu akamwambia Abrahamu, nawe ulishike agano langu, wewe, uzao wako na vizazi vyao. Bwana apewe sifa. Waja kwanza tufikishe hapo. Wakati Mungu alikuwa anaongea na Ibrahimu, wakati tunasoma nimekumbushwa jambo na Mungu. Leo niliona wakati ambao nilikuwa ninatembea katika ulimwengu wa roho, na nikaona tulikuwa na Mungu na malaika wake alikuwa ananipa ahadi zile ambazo atakazozifanya katika maisha. Na nikawa na kitabu kama hiki, na nikawa ninaandika ahadi za Mungu. Na wakati nilikuwa ninaziandika, wakati nilimaliza, ikawa kuna mahali pengine tulikuwa tunaenda, na nikawa nibebe kile kitabu cha ahadi. Bwana apewe sifa. Hii ilikuwa vision yangu ya siku ya leo. Lakini Mungu akaniambia kitabu cha ahadi ni between mimi na wewe, kwa hivyo sio cha watu wote. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu amekuahidi Ama ameongea na wewe, na hiyo ni yako, sio yenu. Unaweza ukawa ya kwamba wewe kama vile tuko ushirika hapa, Mungu anapoongea haongei juu ya watu wote, anaongea juu yako. Hata anapoongea juu ya kukamilika, haongei juu ya huyo mwingine, anaongea juu yako, kwa maana kuna kitu Mungu anataka kufanya katika maisha yako. Kwa hivyo lazima uweze kujiangalia. Mungu akamwambia kwamba ukikamilika, nitaweka agano langu na wewe kuwa imara, ya kwamba nchi hii ambayo umekaa nitakupa. Na Mungu akamwambia kwamba nitakufanya uwe taifa kubwa, na wewe utakuwa baba wa wafalme, wafalme watatoka chini yako. Na yule mtu anaambiwa hivyo, miaka yake imeenda sana. Miaka yake akiangalia anaona kana kwamba Mungu anadanganya, lakini Mungu ni wa ukweli. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Mungu ni wa ukweli na hushika sana maagano yake. Kukamilika ni kitu cha maana sana. Kuna mtu mwingine ambaye Ibrahimu wakati ambao alikamilika na akaenda katika njia za Mungu na akakaa kama vile Mungu alivyokuwa anataka akae. Ukisoma 21, Mungu alikuja na akatimiza agano lake. Praise the name of the Lord. Na unapotoka hapo uende 26, 25, utaona ya kwamba sasa Genesis 25, sasa Mungu ameshatimiza agano. Yule mtoto alikuwa anaona kama hatapata, Mungu amempatia. Na hata kuanzia pa verse 19 ya 25, Isaac ameoa. Bwana apewe sifa. Yule mtoto alikuwa anaona kana kwamba hatawahi pewa. Yule mtoto alikuwa anamwambia Mungu ni kama unanidanganya, hili jambo ni kama halitatimia. Mungu ashampatia. 25 ameoa. Praise the name of the Lord. Ukienda Genesis 26, hallelujah, yeye Isaac na yeye ameshikana na Mungu, amemjua Mungu wa baba yake na ameanza kumtolea Mungu dhabihu. 26 ya Genesis. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo Mungu anao uwezo wa kukupatia chochote ambacho alikuahidi, lakini kile anahitaji kwako ni wewe ukamilike, wewe ukamilike. Na sisi wote tunajijua, hakuna mtu ambaye hajui area ile ambayo hajakamilika. Kila mtu anajua area ile ambayo yeye ni mdhaifu ama area ile ambayo yeye humsukuma katika maisha. Kitabu cha Joshua. Sasa Mungu ameahidi Ibrahimu na Mungu kupitia mkono wake ameinua Moses, praise the name of the Lord, ili akaweze kutimiza agano. Wakati ambao mtu amekamilika, Mungu atamuinua mtu mahali ili aweze kukushika mkono akupeleke kwenye agano lile ambalo Mungu aliagana na wewe. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa mũndũ ehokeka na waikara ta kwenda kwa Ngai, Ngai nĩ gũgũtũmanĩra agũtũmanagĩra, agatũma mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkũnyita guoko, agatũma mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũgũteithĩrĩria gũkinya kĩĩranĩro-inĩ kĩrĩa Ngai akwĩrĩire. Ũguo Ngai agĩtũma Moses, Mungu akamtuma Moses ili Moses awachukue hawa watu na awapeleke nchi ya Kanani. Lakini tunajua ya kwamba Moses alikufia jangwani. Na alikufa kwa nini? Bwana asifiwe. Na nĩngwenda ndĩmwĩre Musa ndakuire nĩ gũkũra. Musa hakufa kwa sababu ya uzee. Alikufa kwa sababu ya kitu kimoja, kupunguza imani. Praise the name of the Lord. Wakati wowote Mungu atakuinua ili uwe kiongozi wa watu wake, ili uwe kiongozi hata katika familia yako, na upunguze imani, uanze kuona kana kwamba Mungu hataweza kulifanya lile alilolinena atalifanya. Mungu kile anafanya cha haraka sana ni kukuondoa kabla hujaharibu wengine. Praise the name of the Lord. Kwa hiyo Mungu akamuondoa Moses, na wakati alimuondoa akainua Joshua. Kabla Mungu hajainua Joshua, tunakumbuka Moses alikuwa ametumana Canaan waende wakapeleleze. Wakati walienda kupeleleza nchi ya Canaan hii ambayo sasa Mungu amewaambia Ibrahimu atawapa. Sasa Moses ametuma watu wakapeleleze hiyo nchi ambayo Mungu alisema atapeana. Wakati wale watu walienda, tunakumbuka ya kwamba waliporudi, wengine wao walirudisha ripoti ambayo haikuwa nzuri, na wakasema ya kwamba haiwezekani, kwa maana wale watu tumepata huko ni watu wanene sana, tumejiona tukiwa kama nini, kama nzige, na hiyo mambo tumeona kana kwamba haiwezekani.
Wakati mwingine Mungu anapoongea, utaona yale mambo Mungu anaongea ni milima mbele yako, milima ambayo wewe mwenyewe hauwezi kuiondoa, ni Mungu tu anaweza akaingililia. Lakini Joshua wakiwa na Caleb wakaja wakiwa na ripoti ambayo haikufanana na wale wengine. Na Caleb akasimama na akatangaza, akasema ya kwamba hapana, msistuke, hiyo nchi ambayo Mungu alituahidi ya kwamba atatupatia kwa uwezo wake tutaipata. Praise the name of the Lord. Hata ingawa tunaona ya kwamba hawa watu ni wanene sana, hawa watu ni wakubwa sana, kwa maana Mungu ameongea, yeye atatutia nguvu, yeye atatuwezesha, yeye atatupigania. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo akawatia nguvu na wakaweza kuendelea. Tuko Joshua 14, Joshua 14 from verse number 7 ndio ninaendelea nayo sasa. Tumetoka hapo Genesis, sasa tuko kitabu cha Joshua ili tukaweze kuona Joshua naye vile ambavyo Caleb alivyomwambia Joshua. Aha, tuanzie 7. Bwana asifiwe. Ama tuanzie 7 tuendelee hivyo. Mimi nilikuwa mtu wa miaka 40 umri wangu hapo Musa mtumishi wa Bwana aliponituma niende kutoka Kadesh Barnea ili kuipeleleza hiyo nchi, nami nilimletea habari tena kama ilivyokuwa ndani ya moyo wangu. Aha. Lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliwavuja watu moyo, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Utimilifu ndio ukamilifu. Praise the name of the Lord. Nataka uangalie vile ambavyo Caleb anamwambia Joshua. Sasa Musa ameaga na Mungu ameraise Joshua ili akaweze kuwapeleka watu katika nchi hiyo. Lakini nchi hii ndio walikuwa wameona ya kwamba ni vigumu sana kuingia, lakini Caleb alileta habari akasema it is possible. Praise the name of the Lord. Kama ni Mungu ameongea, inawezekana, itawezekana. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Caleb anamwambia mtumishi wa Mungu Joshua anamwambia kwamba wewe ulikuweko wakati ambao Moses alikuwa ametutuma, na unajua ile ripoti nilileta, na akasema ya kwamba nilimfuata Mungu kwa utimilifu. Bwana apewe sifa. Na nilinena maneno kulingana na vile moyo wangu ulivyokuwa unasikia na unavyomjua Mungu. Hapa tunaona namna gani unaweza ukawa katikati ya watu, lakini usifanye kama vile wanavyofanya, usiongee kama vile wanavyoongea. Praise the name of the Lord. Lakini ni group moja, maana walipotumwa, tuseme ya kwamba kama walikuwa gari moja, walikuwa naenda wakiongea wote wakiwa gari moja, lakini mtu mmoja katikati yao alikuwa na maneno tofauti na ya wale wengine. Praise the name of the Lord. Naomba katika maisha yako usiwahi jifananisha na mtu yeyote. Simama kivyako. Praise the name of the Lord. Maana kile Mungu amepanga kufanya sio kwetu, ni kwangu na ni kwako. Mwathani arogocwo. Na ndio maana mimi nasemaga ya kwamba hata kama Mungu ametubariki, kama sasa tuko na hapa watu ambao wako na mke na mume, usiwahi tegemea imani ya bwana yako na usiwahi tegemea imani ya mke wako, usiwahi tegemea imani ya mtu mwingine yeyote. Hata yangu ni nzuri sana, lakini have your faith. Praise the name of the Lord. Because mimi ni mwanadamu na mwanadamu amehesabiwa masiku na Mungu. Bwana apewe sifa. Haya, sasa akasema ya kwamba nilienenda mbele za Bwana kwa ukamilifu, wale wengine wote walivuja watu moyo. Naomba wakati wale wengine wanavuja watu mioyo, wewe ukawe mtu wa kutia watu mioyo na kuambia kwamba it is possible. Praise the name of the Lord. Nafurahishwa sana na Moses katika kitabu cha Exodus, Exodus 14. Wakati Moses alikuwa anawaambia wana wa Israel, Bible inasema ya kwamba walipofika kwenye bahari ya Shamu wakapata hakuna njia, wote walianza kulia. Lakini hata Moses anaangalia, naona na ni kweli hakuna njia. Amen. Na ni kweli tumegonga ukuta.
Na ni kweli tumefika mwisho, lakini hakukubali kulia pamoja na wao. Amen. Alisimama akawaambia kwamba wacheni kulia, hawa Wamisri mnaowaona hamtawahi waona tena. Simameni imara, maana Mungu atawapigania. Praise the name of the Lord. Baada ya kuambia hivyo akashindwa, Ngai, na tondu ndamera ũguo rĩ, tũgwĩka atĩa? Bwana asifiwe. Bible inasema Moses alitoka katikati yao wasione akilia, akageuka akaanza kulia. My friend, tia watu nguvu, hata kama unaona ya kwamba hapa hakuna tumaini, wapatie hope. Alafu after kuwapa hope, wewe enda ukalie. Praise the name of the Lord. Enda ukamwambie Bwana, ona tondu Mwathani ndamera, niĩ ndiũĩ Ngai ũrĩa ũgwĩka. Mwathani arogocwo. Unajua kuna mtu alikuwa mgonjwa, na mtu mgonjwa anataka sana kusikia vile Mungu anavyosema. Bwana apewe sifa. Amen. Lakini kwa sababu nabii na mwinjilisti wanaweza wakatumia maneno yoyote, walienda kwa kitanda ya yule mtu alikuwa hospitalini na wakamwambia kwamba we thank God, hallelujah, kwa maana licha ya huu ugonjwa Mungu ametuonyesha unapigwa vita, kwa maana wewe ni mtu mkubwa sana. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Na sio Mungu anaongea, ni wao. Wakaona hapa sasa ni lazima tutengeneze kitu, tutengeneze kikitu, Mungu afuatilie hayo maneno. Wakamwambia kwamba naona ya kwamba muda unapokuja wewe utakuwa mtu mkubwa duniani, utafanya kazi na serikali. Walimwambia maneno ya kumtia nguvu na kumwonyesha sio mtu wa kawaida. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kamwambia ndio maana shetani anapigana na wewe, kwa maana wewe utainuliwa sana, wewe utakuwa MCA, wewe unaweza kuwa MP, na unajua unaweza enda mpaka uwe rais wa nchi. Mwathani arogocwo. Wakati huyo mtu alisikia hayo maneno, vile atakavyoinuka, alisahau yeye ni mgonjwa, akaanza kufikiria vile atakuwa mtu mkubwa, ugonjwa ukadisappear. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Give somebody hope. Patia mtu mwingine tumaini, muonyeshe ya kwamba ana kesho, hata kama huioni vizuri, mwambie ya kwamba Mungu anakuja kutenda mema. Bwana apewe sifa. Yeye ataanza kufikiria juu ya hayo, naye Mungu atafuatilia hayo, na keshoe atakwambia kwamba Mungu ametenda. Mwathani arogocwo. Hebu niwapatie neno la kumpa mtu tumaini. Mtu mmoja alikuwa ni mzee na alikuwa na kidonda kikubwa sana kwa mguu wake, kidonda kikubwa ambacho kilikuwa kinasumbuliwa sana na inzi. Mwathani agocwo. Lakini yule mzee alikuwa anakaa hapo nje, watoto wanakuja wanaachwa kwake. Sasa watoto walikuwa naenda hapo wanafukuza zile inzi ziache kusumbua guka. Mtu mmoja na mkewe wakafikiria vile ambavyo watakavyomuua guka. Walienda wakaua nyoka, wakachoma hiyo nyoka, wakachukua mchanga. Bwana apewe sifa. Walipochukua mchanga wakapelekea guka, wakasema ya kwamba guka, kwa sababu ya vile umesaidia watoto wetu, tumeona nasi ni vizuri tutafute dawa kwa ajili ya hiki kidonda chako. Lakini walikuwa najua guka akiweka kidonda hiyo dawa sio dawa, ni uchawi, atakufa. Bwana apewe sifa. Wakati ambao guka aliletewa, walikuwa nasema ya kwamba wanataka wamalize guka ili aache kuletea watoto wao nini? Germs, kwa maana atawaletea magonjwa na ile kidonda. Praise the name of the Lord. Lakini guka yale maneno alinenewa na wale watu, na akamwambia guka, tunakupenda, unakaa hapo na watoto wetu wakiwa salama, lakini wanajua wanayoyaongea si kweli. Guka alichukua imani na akasema, nikiweka hii dawa ninaamini nitapona. Praise the name of the Lord. Guka akachukua ile dawa, na nimekuambia ni nyoka ilikuwa imechomwa. Na wale watu nao wakawa wameandaa safari, walikuwa naenda Mombasa holiday siku kama 4, alafu warudi. Sasa walikuwa najua atapata guka akiwa amekufa. Guka akachukua ile dawa. Amen. Akaweka kwa kidonda. Na guka alikuwa analala akilia.
Na akipiga duru kwa sababu ya uchungu. Siku hiyo alilala 444. Praise the name of the Lord. Siku ya pili guka aliamka akiwa amechelewa, kaweka dawa kwa kidonda. Siku ya nne kidonda ilikuwa imepona. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Wale watu wakija, my friend, ili waone ya kwamba guka na wasikie guka amekufa, walikuja wakaingia kwao, wakalala, wakasikiza, wakasikia guka hapigi duru. Amen. Guka ali, wakajua ashaenda. Amen. Kesho guka alikuwa naamka mapema, siku hiyo akachelewa sana na kuamka, akajua maneno, kazi, dawa yetu ilifanya guka yupo. Walienda wakagonga gonga mlango. Sasa wanataka kuona guka akiwa ameku. Guka alitokea bila kidonda. Praise the name of the Lord. Akawaambia, namshukuru Mungu wanangu, kwa maana ile dawa mlioniletea nilipoweka siku ya kwanza uchungu ulinisapia, siku ya pili kikaanza kukauka. Sasa angalieni dawa yenu imefanya kazi. Praise the name of the Lord. Unaweza ukampa mtu tumaini, unaweza ukampatia mtu maneno hata kama haoni kesho yake. Mwambie kwamba kesho yako ni kubwa. Ninaona Mungu akikupeleka mbali, ninaona Mungu akikuinua, ninaona Mungu akifanya. My friend, huyo mtu ataanza kuwaza juu ya vile Mungu atakavyotenda, atasahau shida zake na mambo yake. Kuwa mtu wa kuwapa wale wengine matumaini. Praise the name of the Lord. Sasa ndio nilikuwa nasema ya kwamba hawa ndugu wengine walileta habari za kuwavuja watu mioyo. Usiwahi kubali kuwa na maneno ya kuvuja mtu moyo. My friend, usiwahi kubali. Amen. Hata kama kumekuwa namna gani, usiwahi kubali kuvuja mtu moyo. Usiwahi kubali. Tia mtu nguvu na umuonyeshe ya kwamba hata hili jaribu una uwezo wa kulishinda. Mwathani arogocwo. Hata hili jaribu, hata kama limekaa namna gani, muonyeshe hili jaribu una uwezo wa kulishinda. Na halafu huyo mtu wakati, unajua kuna wakati mwingine tunapitia kwenye vita, unapata watu wote wametuondokea. Amen. Kwa sababu watu wanajua ya kwamba unapitia kwa vita. Tuko katika Joshua 14. Amen. Bwana asifiwe. Kwa maana watu wanajua tumekosea. Unajua kuna wakati ambao unaweza pitia mahali na ujipate ya kwamba umekosea na watu wajue ya kwamba Bwana asifiwe. Na watu wote sasa waanze kuongea juu yako. Kuna wakati ambao hii church kuna mzee, wazee walikuwa hapa. Mimi nikaenda kuhubiri na huku Mwiki. Vijana waliokuwa hapa wawili. Asubuhi hiyo walipofika walikuwa nafika mapema sana. Kijana kumbe walikuwa wamechumbia msichana. Na msichana amesema ndio. Akaja mkamhagi yule msichana na wakaongea. Kumaliza naye yule mwingine akaingia naye akamhagi na wakaongea. Sasa walienda, huyo kijana alienda hapo, huyu wa kwanza akamwambia, kwa nini una hagi fulani na ni wangu? Naye akasema ni wangu. Bwana asifiwe. Amen. Chachi ina mambo. Hao vijana walipigana magumi hapo nje. Walipopigana magumi, amen, yule mzee ambaye alikuwa kwa hii church amefika mapema, kaenda kwao, kawatenganisha, kawakereresha sana. Alafu after hiyo sasa akagojea ibada. Ibada wakati ambao ilikuwa imeruka iko pale juu. Bwana asifiwe. Saa hiyo asubuhi kulikuwa na watu wachache sana, wale walikuwa wamefika asubuhi hawakuwa wanajua hayo maneno. Lakini wakati ambao yule mzee aliona ya kwamba kanisa imejaa vizuri, akasimama akasema ya kwamba na nina kitu nataka kusema kabla hatujamaliza ibada. Fulani na fulani. Bwana asifiwe. Asubuhi walifanya ABCD kwa sababu ya msichana fulani, na hiyo tabia muache. Na kama ningekuwa na uwezo ningewafukuza hii kanisa, lakini wacha bishop akuje ndiye atakayeamua vile kutakavyoenda. Sasa nilipokuja, mzee alinigoja, nikakuja, kaingia kwa ofisi, akaniambia kwamba nimekasirika sana leo. Kamuuliza kwa nini? Kaniambia kwamba fulani na fulani walikuwa napigania msichana fulani na ningetaka uwafukuze kwa hii kanisa. Bwana asifiwe.
Na akaniambia hata nimewatangaza kwa kanisa. Kamuuliza mzee, unajua mtu wa kufukuza ni wewe? Amen. Na ni yeye sasa, angalia, huonagi makosa ya watu, unaona makosa yangu mimi. Mimi nimefanya nini? Kamuuliza mzee, ukiwatangaza kulikuwa na watu wangapi? Kaniambia kanisa ilikuwa imejaa. Na wakati ambao kijana na kijana walipigana kulikuwa na watu wangapi? Kaniambia hata hakukuwa na watu wengi, ni watu wachache. Kamwambia sasa, angalia, umewaanika mbele ya watu wote. Na kama mzazi ungeita wale watoto ujue sababu ya kupigana. Nikamwambia wacha nikuonyeshe. Nikaita yule kijana na yule kijana mwingine hawakuwa wameenda, kawaita. Alafu nikaita msichana. Kauliza msichana, wewe ulipochumbiwa na huyu ulimwambiaje? Kaniambia nilimwambia yes. Na huyu nilimwambia yes. Nani alikuwa na shida? Bwana asifiwe. Amen. Sasa nikauliza mzee, wewe katika ujana wako hamjawahi pigania msichana na kijana mwingine? Kaniambia hata si moja. Bwana asifiwe. Kamwambia sasa, angalia hapa, shida haikuwa vijana wetu, shida ilikuwa msichana mgani? Huyu. Na ungemuita muulize kati ya hawa ni nani, waambie ukweli, ndio hawa uweze kuwatenganisha, lakini si kwenda kuwatangaza kwa kanisa. Praise the name of the Lord. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ombi langu ni hili, tusiwe watu wa kuvunjana mioyo, tuwe watu wa kutiana mioyo, tuwe kama Caleb. Caleb alikuja na neno la kuwatia watu wa Mungu nguvu na kuonyesha ya kwamba it is possible, inawezekana. Na mimi nimekuja leo kukwambia inawezekana. Hata mahali ulikuwa unaona haiwezekani, inawezekana. Bwana apewe sifa. Inawezekana. Hiyo ndoto yako na hayo maono yako, kile ambacho unataka kufikia, my friend, inawezekana. Praise the name of the Lord. Usiwahi ona kana kwamba, na kama kuna mtu alikuwa anakuonyesha haiwezekani, mwambie ninajua kwa Mungu inawezekana. Praise the name of the Lord. Haya, tuendelee. Kwa sababu alifuata Mungu kwa utimilifu. Hilo ndilo neno tulikuwa tunaangalia sana. Haya, kisha Musa akaniapia siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako imekanyanga itakuwa ni urithi wako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu. Praise the name of the Lord. Utimilifu, ukinyaniru. Mwathani arogocwo. Na nimekuambia kwamba hakuna mtu ambaye ni mkamilifu, hakuna mtu ambaye ni mtimilifu ambayo kesho yake haitakuwa nzuri. Amen. Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs mahali fulani ya kwamba muangalie sana mtu mwenye haki, maana mwisho wake ni amani. Amen. Mtu mwenye haki hata kama atalia leo, kesho atacheka. Hata kama atakuwa chini leo, kesho Mungu atamuinua. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hakuna kitu cha maana kama kukamilika. Haya, tuendelee sasa. Basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli walipokuwa wanapitia jangwani. Na sasa tazama, hivi leo nimetimiza umri wa miaka 85. Praise the name of the Lord. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa kwa vita na kwa kwenda na kurudi. Bwana apewe sifa. Anamwambia Joshua ya kwamba Joshua, Wakati Mungu aliniita nilikuwa na miaka 40. Sasa niko na miaka 80. Amen. Bwana asifiwe. Lakini anamwambia I'm strong. Lakini unajua kwa nini alikuwa strong? Kwa sababu ya kukaa na Mungu vizuri, kwa sababu ya kumfuata Mungu. Amen. Alafu kitu kingine kinanifurahisha kwa Caleb ni vile aliaminika chini ya Mungu na chini ya Joshua. Unajua, ukitaka kuona mambo mazuri katika maisha yako, si uaminike tu kwa Mungu, unafaa uaminike kwa Mungu na uaminike kwa yule Mungu amemuita kwa ajili yako. Maana hakuna mtu ambaye hana mtu Mungu amemuita kwa ajili yake. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni siku ya Monday. Monday. Jana ilikuwa ni siku ya Wednesday. Bwana asifiwe. Ni Wednesday ama ni Wednesday asubuhi. Asubuhi nilipoamka, Mungu akaninenea. Akaniambia, Mûirûrî, kuna kitu iko mbele yako. Na ili nipigane hii vita, nataka ufanye jambo. Na Mungu akaniambia vile nitafanya. Mwathani agocwo. Ili nisije nikahaibika. Kwa maana kuna vita ilikuwa mbele yangu fulani. Bwana apewe sifa. Hey, my friend. Nikaambia Mungu kama ni wewe. Mungu aliniambia hivi, kuna sacrifice alikuwa anataka nitoe, na akaniambia ni pesa ngapi nitatoa, na akaniambia nitatoa wapi. Kamwambia Mungu kama ni wewe, kwa maana unajua this time vile nilivyo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mungu ananiambia nitoe, na kile ananiambia nitoe, nilikuwa ninabakia kwa akaunti yangu na shilingi I think ni 1,000. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akaniambia nataka upeane hizo pesa mahali fulani asubuhi hiyo. Kashindwa, my God, my God, my God. Lakini kamwambia Mungu, sababu ni wewe umesema, kuliko uniongezee, unanitisha kile niko nacho. Sawa. Nikamwambia na mimi huyo mtu umeniambia simuiti na siendi kwake. Wacha ninyamaze tu. Kama ni wewe Mungu, tenda muujiza. Bwana asifiwe. Mimi nikakuja huku nikaendelea kuomba. Unajua hata sisi wakati mwingine huaga tunashindwa kama ni Mungu ameongea ama ni sisi tumejiambia. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And I thank God kwa sababu hapa tuna watu ambao tunatumika na wao na hata wao Mungu anawanenea. There is time Mungu anaweza ongea ushindwe, ai, na no Ngai waria. Ni Mungu ameongea. Hata kuna wakati Mungu anaweza kuambia jambo la mtu umwambie, ushindwe kama utamwambia. Uone ai, sioni kama ni Mungu anaongea, naona kama ni mimi najiambia. Haya, nikakuja hapa mimi nikaendelea na maombi yangu, naomba tu Mungu anikwamue, Mungu anitendee muujiza. My God. Saa 8 saa 9 ya mchana nilikuwa nikatoka hapa kuomba, nilikuwa hapa kwa madhabahu, kaenda kwa ofisi nikamaliza, nikaenda kwa gari kuombea hapo na kufanya study, kwa sababu wiki hiyo ilikuwa wiki yangu ya kuwa mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Nikiwa kwa gari, yule mtu niliambiwa na Mungu kumuhusu anaitwa Archbishop Frederick Wang'ombe. Amen. Pale kanipigia simu, kaniambia, oh, mtumishi wa Mungu. Amen. Ananitaga mtumishi ama munene. Munene weko. Nikamwambia leo niko area, niko Kiambu, hata niko kanisani. Naye akaniambia kwamba na mimi nimetoka Sagana, niko hapa Kabiti, nataka kupitia hapo. Na unasikia kuna kitu niliambiwa asubuhi. Nasema angalia vile Mungu unafanyaga mambo. Bwana asifiwe. Maana kama angefikisha jioni kabla hajakuja na usiku uingie, labda ningejua si Mungu. Bishop alijileta mpaka hapa. Bwana apewe sifa. Amen. Haya, kaingia kwa ofisi na yeye, kamwambia Bishop, nashukuru Bwana kwa sababu hii ni divine connection. Amen. Maana Mungu alikuwa ameninenea asubuhi. Kuna kitu aliniambia nifanye na nifanye kwako ili Mungu anisaidie mahali nataka kuwa nisaidie. Haya, katoa kile nilikuwa nacho, ni Mungu alikuwa amenipatia, nikampatia. Kaniambia hata sky. Mungu alikuwa amemwambia tu akuje tu, nifanye hivyo Arabu aondoke. Na kweli nikiona kana kwamba ni mchezo, saa hiyo hiyo. Amen. Kapigiwa simu. Umefika wapi? Alikuwa naenda mkutano Mark Hotel. Akamwambia kwamba hata saa hii ndio nataka kutoka, niko njiani nikikuja. Oh my God.
Hata hakukaa. Nikajua ulikuwa ni mpango wa Bwana. Praise the name of the Lord. Na mimi kwa sababu kuna mambo, mnajua kwamba tuko na fundraising mwezi wa 9 tarehe 14. Tunataka kununua shamba letu. Nikamwambia dadi, tuliweka 14 date ya fundraising. Amen. Bwana asifiwe. Mungu ni wa ajabu. Aliniuliza, kati ya wale watu unajua kwenye nchi hii, nani unataka akuje? Bwana asifiwe. Amen. Unajua alianza na number 1. Unajua number 1? Bwana asifiwe. Niliona tu amechukua simu. Ka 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 kwa ofisi. Guy. We, hebu salimia mtu mwambie haya hai. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Eh? Kutoka kwa namba 1 anaenda kwa namba 2. Akapiga kwa namba 2. Eh? Alienda hivyo mpaka tukienda aliniambia kwamba sasa uangalie ni nani mwingine unataka. Niambie, utamfikia na atakuja. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Sasa hata sikuwa huko kwote, nilikuwa hapa kwa sababu ya kukuaminika na kutii vile Mungu anavyosema. Wakati Mungu aliponiambia hivyo, nilikuwa nasema kuwa kuheshimika kwa wale wameitwa kwa ajili yako. Bwana asifiwe. Wakati ambao nilifanya vile nilifanya jana na mimi asubuhi na mapema, amen, kiundo ikanipata. Ile kiundo nilikuwa ninaona ikanikujia. Hata sikuwa nimetoka, nilitoka tu kwa nyumba, kufika kabla sijafika kwa gari, yule mtu akanipigia simu, mtu fulani. Bwana asifiwe. Haleluya. Na alikuwa anataka pesa, na hazikuwa pesa kidogo, na ni haki yake nimpatie hizo pesa. Mwathani agocwo. Alipiga simu mara nne, nami nilikuwa kwa simu nyingine nilikuwa naongea nayo. After hiyo simu nikasikia Mungu ananiambia kwamba vile ulifanya jana na mimi nitafanya kitu. Praise the name of the Lord. By saa 7 ya mchana, amen, Mungu alikuwa amesuluhisha hilo jambo. Mwathani arogocwo. Mungu alikuwa ametenda. Amen. My friend, nataka nikwambie namna gani wakati mwingine katika haya maisha Mungu yuwataka wewe uaminike. Bwana asifiwe. Lakini watu wengi sana kile kimefanya leo tuhaibike, sio ya kwamba tungeaibika, kuna kitu labda Mungu alikuambia ufanye na haukufanya, ukaona kana kwamba si Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Mke wangu ananiambianga ya kwamba kile kinaletanga utofauti kati yangu na wale watu wengine ni ya kwamba mimi nikisikia ninafanya haraka. Akaniambia kwamba sio ya kwamba sisi hatusikii Mungu, lakini sisi kitambo tufanye. Amen. Haraka yako ya kufanya na sisi ndio inakuaga na shida. Na siku moja nikamuonyesha, nikamwambia wacha nikuonyeshe vile Mungu anavyofanya. Kuna mtu ambaye nilikuwa nasikia Mungu akiniambia na hatujaamuka, Mungu akaniambia kwamba mtumie 3,000, tumie 3,000. Nikasema hapa nitamwambia. Yale mengine simwambiagi, hata hayo mengine ninaongea, mengi, mengi yake anasikiaga kwa ushuhuda, simwambiangi. Maana nikimwambia kile nilitoa na yeye alikuwa anataka, atazuilia dhabihu yangu. Praise the name of the Lord. Maana imagine Mungu anataka na mke anataka, wewe utapatia nani? Hebu ongea ukweli. Bwana asifiwe. Yeah? Mungu anataka na mtoto anataka, utapatia nani kwanza? Sasa mimi tofauti yangu ni hiyo, na mimi niliamua sitakuwa ninamwambia Mungu akiongea mengine ni nanyamaza, nafanya, natoa ushuhuda, anasikia kwa ushuhuda, ama ninamwambia vile Mungu alivyofanya. Sasa siku hiyo nikamwambia, nasikia Mungu ananiambia nipatie mtu fulani 3,000. Akaniuliza 3,000? Nikamwambia eh, Bwana asifiwe. Nikagonga gonga, nikamrushia 3,000, kumtupia tu 3,000, naye akapiga simu akaniambia ni Mungu amekuzungumzia, maana nilikuwa nahitaji tu hiyo pesa. Bwana apewe sifa. Kabla sijasema amen, simu yangu nayo ikalia 40,000. Bwana asifiwe. Hata hatujamaliza ushuhuda, nilimwambia angalia vile Mungu anafanya. Mimi nimetuma ngapi? 3. Na zimekuja ngapi? 40. Kaniambia Guy. Praise the name of the Lord. Sasa hapo ndipo walikuwa wananiambia tofauti yangu yetu na wewe Sio ya kwamba hatusikii Mungu, tunamsikia, lakini kutii, maana unashaka, unashindwa, ni Mungu anasema kweli eh? Nipeane, ni Mungu anasema kweli. Praise the name of the Lord. Niwaambia siku moja, kukamilika ni kitu kizuri. Kukamilika ni kusema ya kwamba unaweza ukaitii sauti ya Bwana vile ilivyo. Na ndio maana unaona Peter anamwambia Yesu ya kwamba, Yesu anamwambia kwamba chukueni hizi nyavu zenu mtupe kule kwenye kilindi, eh? Pale ndani kabisa, mwiki hale hariku. Petro alimwangalia akamwambia, unajua tumelala hapa tukitafuta na hatujapata kitu, lakini kwa neno lako, amen, kwa neno lako tutafanya hivyo umesema. But hatuoni kama hapa kuna kitu, maana tumekuwa hapa na unajua sisi ni professional kwa kutega samaki. Hata unajua ulikuwa umetutoa hapa. For that tunajua na samaki haikai kule, unasema samaki wanakuanga hapa hivi, lakini kwa sababu ya neno lako wacha tujaribu. Wakati walienda kujaribu, Bible inasema walipata samaki wengi mno. Mpaka Bible inasema mno, ati samaki wengi mno. Kwa hivyo wakati utatii neno la Bwana, my friend, kile kimekupungukia Mungu atakupatia na akujazie, atakupa kwa wingi. Praise the name of the Lord. Usalimie mwenzako, muulize kuna kitu kidogo unipatie, Mungu akujazie. Bwana asifiwe. Amen. Anokwenda guikara tu twaku. Mwathani arogocwo. Labda Mungu anataka utoe hiyo ndio aweke mingi. Praise the name of the Lord. Sasa nilienda kuhubiri kanisa moja na nikaangalia wanakwaya, tulikuwa tumekaa viti za mbele. Kuna kijana alikuwa naimba kwaya vizuri sana. Mungu akaniambia nimuangalie miguu. Kuangalia miguu nikaona kiatu yake imekaa hivi. Sole na nini imeachana. Na nimeenda kuhubiri na huku Nyandarua. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa wakati kijana anaimba, Mungu akaniambia kwamba nataka umbariki na hiyo kiatu. Na niko Nyandarua. Bwana asifiwe. Sio ya kwamba naweza kumwambia kaa hapa nikimbie nyumbani, hapana. Wapendwa, niling'ang'ana na hiyo sauti ikanishinda, na kiatu yangu ilikuwa mpya. Kamwambia Mungu ni sawa, nimekubali, lakini nitaamini ni wewe kama namba yake na yangu itaingiana. Tulimaliza ibada, nikaingia kwa gari, nikasema niitiwe huyo kijana akikuja. Nikakalia gari, nikamtolea kiatu moja, nikamwambia hebu vaa. Alipovaa alifanya hivi, akaniambia aki. Kuna mambo mengine unaona wewe kama ni madharau, Ngai guguthirikia. Akaniambia hii ni namba yangu. Kamuuliza kwani unavaa namba ngapi? Akaniambia namba 8, na yangu ni namba 8. Nilitoa tu hiyo ingine, nikatoa socks, nikampatia, nilirudi Nairobi miguu. Bwana asifiwe. Niko na suti. Sasa nilikuwa naomba Mungu tu nisisimamishwe na polisi aniambie nitoke. Maana nikitoka atajua andũ nĩ magũrũkire. Amen. Watu hawako sawa. Huyu alimaliza dawa ama hakumeza moja. Lakini Mungu ameniambia nipeane kiatu. Nilipeana, nilirudi Nairobi miguu. Na mimi leo hii zile viatu ninakuanga nazo. Bwana asifiwe. Sijui kana kwamba kuna mwezi sipeani viatu. Sijui. Bwana apewe sifa. Kutoka hapo shida ya viatu kwangu ikaisha. Yule kijana alikuwa ananipigia simu akaniambia kwamba pastor, tangu alikuwa form 1, imagine. Aliniambia kwamba hiyo kiatu aliitumia kwenda kanisa na kwenda shule mpaka akamaliza nayo miaka 4. Mpaka form 4. Alishiriki, my God. Praise the name of the Lord. Alikuwa anaenda nayo kanisa na anaenda nayo shule. Na ananipigia simu, tukawa marafiki mpaka alipomaliza shule hajawahi nipigia simu tena. Nilisolve shida ya miaka 4 ya kanisa na shule. Hey, tusalimie mwenzako, muulize hakuna kitu unasikia ufanye. Bwana asifiwe. Amen. Na wakati mwingine wapendwa, sisi tunahitaji Mungu atupatie the best, lakini sisi hatupeani the best. Hata wakati unasikia kupeana, unaangalia zile zimekaa hivyo hivyo, lakini kuna wakati Mungu anahitaji the best, maana naye atakupatia the best. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa tulikuwa wapi?
Nani anaweza kumbuka neno tuliachia wapi? Bwana asifiwe. Tulikuwa tunasema ni vizuri kutia watu na kuwa mwaminifu ama mkamilifu, na haswa kwa wale walio chini yako. Na nikakwambia Joshua aliaminika kwa wale walikuwa chini yake. Wacha nikwambie my friend, unajua kama siku hiyo kuna pastor tulikuwa tunaongea na yeye na nikamwambia kuna mambo nilikuwa namuuliza, na nikamwambia kwamba leo niko kanisani na ninangojea my bishop anakuja, na ni mmoja wa kanisa lake. Aliniambia, he, umsalimie huyo, sisi tunamuoneanga huko. Akaniambia hatuwezi mkaribia, hata simu kumpigia haiwezekani. Praise the name of the Lord. Lakini imagine mimi ni yeye ananipigia. Amen. Kitu kingine uangalie, ukiaminika mbele za Bwana ya kwamba wale watu ambao watu wanawatafuta na kufanya maappointment na nini na nini, mimi nikiwahitaji. Hello? Praise the name of the Lord. Guy, usalimia mwenzako, mwambie aminika tu mbele za Bwana, na mwambie na kwa watu tena uaminike. Bwana asifiwe. Caleb akawa strong mpaka akiwa na miaka hiyo yote akawa strong. Tuendelee. Amen. Turudi hapo kidogo, na hii ina maandiko makubwa kuliko hiyo ingine, ama ni the same? Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji iliyokuwa mikubwa yenye boma. Yamkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Praise the name of the Lord. Yoshua akambariki, akampa Caleb huyo mwana wa Yefune Hebron kuwa urithi wake. Tarora ũrĩa Ngai ekaga. Amen. Huyu mtu ako na miaka mingapi? 85. Na amepambana vita hiyo miaka yote, hajawahi pata chake, lakini anapigania watu vita, wanapata vyao. Anapigania watu vita, wanapata miji yao na mambo yao. Leo kuna kitu nitakwambia. Mwathani arogocwo. Ngai nĩekũririkana wĩra ũrĩa wanaruta. Ile kazi ushafanya, Mungu ataikumbuka. Praise the name of the Lord. Si ile utafanya from now. Mimi naomba akumbuke ile ushawahi fanya, na kwa ajili ya hiyo kile kilicho chako sasa akupatie. Mwathani arogocwo. Kuna vitu Mungu amekuwekea, kuna vitu Mungu amekamata, kuna vitu hazijaachiliwa in your life, lakini wengine washapata, na wengine walipata through your prayers, wengine walipata through your bidii yako, ndio ilifanya wengine wafanikiwe na wabarikiwe. Siku ya leo natangaza Mungu akaikumbuke kazi uliyoifanya. Mwathani arogocwo. Sasa akasema ya kwamba nipatie. Biblia inasema ya kwamba Yoshua akambariki Caleb na akampatia Hebron. Nataka uone Hebron ulikuwa mji wa namna gani. Tuendelee. Kwa hiyo Hebron ukawa urithi wa Caleb mwana wa Yefune Mkenizi hata hivi leo, kwa sababu alikuwa mwaminifu. Bwana asifiwe. Alikuwa mwaminifu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Hapo imeacha kitu. Na kwa Yoshua mtumishi wake. Praise the name of the Lord. Kwa sababu ya kuaminika, kila ahadi iliyowekwa juu ya maisha yako, my friend, itatimia. Bwana asifiwe. Hata kama utaona kama miaka imeenda, kuna wakati unafaa hata wewe usimame kama Caleb na mwambie kwamba sasa nipe urithi wangu, sasa nipe kile ambacho Mungu alisema ni changu. Haleluya. Nasi tumeachiwa nani? Who is our Joshua? Tuko na Roho Mtakatifu ambaye aliachiwa sisi kama msaidizi. Wapendwa, siku ya leo anza maombi ya kumwambia Bwana, nipe urithi wangu sasa. Kile kilicho changu Baba sasa nipatie.
Na umwambie kwamba Caleb alipoitisha alipewa hapo hapo. Na wewe sasa mwambie Bwana, na yangu ni hapa hapa, na ni mwaka huu na ni mwezi huu. Praise the name of the Lord. Haya, hivyo Helo umekuwa mali ya Caleb mwana wa Yefune Kenezi tangu wakati ule. Haya, tuendelee hapo pengine hiyo basi nyingine. Basi jina la Hero hapo kwanza uliitwa Kel Araba. Kel Araba. Huyo Alba alikuwa ni mtu. Aha. Hebu sikia ule mji amepewa ulikuwa wa nani? Bwana asifiwe. Ati huyu mtu alikuwa mtu mkubwa kupita wenziwe wote katika wao Waanaki. Hiyo nchi nayo ikatulia, vita ikafanya nini? Vikakoma. Ta imagine watu ika mundu mwihokeku. Amen. Watu ika mundu mwihokeku na mukinyaniru, Ngai arikuneaga indo cia ma giants. Yaani wale watu ambao hakuna mtu mwingine anawaweza, wewe utawaweza. Praise the name of the Lord. Mimi nilipokuwa ninataka kujua kupeleka baiskeli ama kuendesha baiskeli, kuna mzee mmoja wa kwetu alikuwa Msweden, alikuwa anaitwa Jimmy Giserengo, alikuwa anaitwa Jimmy Giserengo. Bwana asifiwe. Na alikuwa Msweden, mzee mrefu mnene, na alikuwa mkali kali sana kwa watu wake wote. Hakuna mtoto wake alikuwa anamkaribia, watu walikuwa nakaa mbali mbali mbali. Praise the name of the Lord. Mwathani arogocwo. Sasa mimi nikawa nimeajiriwa na mama mmoja anaitwa Naomi. Naomi akawa hana kichaka cha kulisha ng'ombe zake, kwa hivyo akakomboa shamba la Jimmy, ndiwe ninapeleka ng'ombe zake huko, ninalisha huko. Praise the name of the Lord. Saa hiyo nimeshindwa na masomo, kwa maana mamangu ameshindwa kunisomesha, maana tulikuwa watoto wengi, karo ya shule ikamshinda. Sasa nikaajiriwa kufuga ng'ombe. Wakati nimeajiriwa kufuga ng'ombe, nasikia yako ka story. Bwana asifiwe. Nikwambia mzee alikuwa anaitwa nani? Jimmy Giserengo. Bwana asifiwe. Huyu Jimmy Giserengo watoto wake wote wamesoma, wengine ni malecturer ma university za huku Kenya, na yule ambaye daktari mmoja wa wale wakubwa Kikuyu ni mtoto wake. Daktari mmoja wa madaktari wale wakubwa Kikuyu ni mtoto wake. Sasa alikuwa anaita hao watoto wake, ananiambia Mûirûrî, maana mimi na wewe hatukusoma, watu wanataka tuligie na masomo. Anawaita. Bwana asifiwe. Anaita mmoja, Paul kuja, Kimani kuja, wanakuja. Ninaambiwa kwamba hebu mpatie hiyo kijiti. Nampatia kijiti, anaambiwa enda ukachunge hizo ng'ombe. Mûirûrî, twende tukatembee. Guy, mimi nishaiona Mungu. Ng'ombe zangu zilikuwa zinachungwa na watu wa university. Bwana asifiwe. Mimi huyo mzee ananiambia twende tukatembee. Tunaenda engineer kambi ya kwetu, ananinunulia nyama, ananinunulia vitu, alafu ananiambia niende nyumbani. Mimi naenda nyumbani sasa, masaa imekaribia kupeleka ng'ombe nyumbani. Niĩ kaingĩ ndiarĩithagia kwanja mahinga thukuru twatindaga na mũthee. Bwana asifiwe. Wao wanaachwa na ng'ombe. Niĩ nĩ ndeithĩirio nĩ andũ a university. Aya. Msalimie mwenzako, mwambie aminika tu kwa Mungu wewe, uone vile anafanya. Praise the name of the Lord. Sasa huyu Jimmy akawa ananiambia kwamba angetaka awe ananituma kwa duka wakati haendi. Wakati huo gari zile zilikuwa poa sana, mnajua ni baiskeli, na baiskeli yake haingeguswa hata na watoto wake. Alikuwa ananiambia kwamba Mûirûrî, chukua ile baiskeli. Ninamwambia kwamba sijui kuendesha baiskeli. Yeye mwenyewe huyo mzee ananishikilia, ndiye alinifundisha kupeleka baiskeli na ukali huo wake wote. Watu walikuwa wananiuliza, wewe mnawezanaje aje na mzee? Ya, anakuja na nyama, nyama akikuja nayo ni yeye anakatakata na anahesabu kila nyama.
Ni mnaigua? Inapikwa. Mtu yule ataangalia chumvi si mke wake na ndiye anapika. Is me. Ah. Unaona atio nawe. Bwana asifiwe. Amen. Arabu inaletwa hapo na ugali. Mzee kwanza anaangalia kama ziko zote. Anapata ya kwamba nyama 1, nyama 2, hata nyama 5 iko. Na niambia saa iko sawa. Tukule. Tunakula vizuri. Na huyo mzee ndiye alinifundisha kukunywa pombe. Bwana tumia kidogo. Bwana asifiwe. There is Bwana asifiwe. Kuna siku alinipea sijui ikawa mingi. Nilikuwa ninapenda sana kulea nywele kubwa. Nilishuka nywele. Nilishuka nywele. Bwana asifiwe. Amen. Sasa hao vijana wake walikuwa wameokoka. Mmoja ni pastor. Huyo kwanza nakwambia ako hapa nini Kikuyu ni pastor. Ndiye aliniita akaona mzee pamoja na kunipenda na pamoja na kunisaidia hivyo vyote ananipoteza. Kwa sababu akikunywa na mimi ananipatia. Akaniita akaniambia kuna kitu inaitwa salvation. Na wewe unafaa uokoke. Uachane na hii mambo ya mzee. Amen. Na uachane na hizo tabia. Akanifundisha na nikakubali. Akaniombea nikaokoka. Mimi niliombewa na daktari. Bwana asifiwe. Mwenye aliniombea salvation ni anaitwa Dr. Paul. Ako hapa Kikuyu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sasa nikaokoka. Mzee akiniambia tukunywe, nikamwambia hapana. Bwana asifiwe. Na nikaanza kumwamini Mungu. I want to tell you there is God in heaven. Bwana asifiwe. Sasa nilikuwa hapa. Huyu mtu ndiye alikuwa mkubwa kuliko wote. Lakini Mungu alipatia Caleb nchi yake ikawa ya Caleb. Praise the name of the Lord. Baada ya Mungu kunitendea na kunibariki, hata sijui tulikuwa na nani, tulienda mpaka huko kwa huyo mzee. Kapata mzee aliaga, sasa watu wake ndio wako na mama. Na kwa sababu nilitoka huko nikiwa kakijana, nilienda tu nikaficha gari yangu mahali, alafu nikaingia katafuta kamti nikaenda nako. Amen. Tukaingia, kaongea, kamwambia nimesema nikuje niwatembelee, hawanijui. Amen. Bwana asifiwe. Sasa ndio waliniuliza, na tunaona wewe ni familia lakini hatujui wewe ni nani. Kachukua kamti, kaenda mahali ng'ombe zilikuwa. Bwana asifiwe. Nikamuuliza mama, anaitwa Mama Washira, Mama Washira, unaweza ukakumbuka kijana aliyekuwa anachunga ng'ombe miaka ya zamani huko kwako, na alikuwa rafiki wako na rafiki wa mzee? Kaniuliza, Mûirûrî? Kamwambia ndiye huyu. Praise the name of the Lord. Mama alinihug. Hata kama alikuwa ametuambia tukae nje, alituambia tuingie ndani ya nyumba. Praise the name of the Lord. Kaingia ndani ya nyumba, kapikiwa mayai. Oh my God, there is God in heaven. Bwana asifiwe. Wapendwa, tunapoaminika, Mungu atatupatia zile vitu wengine hawezi wakafikia. Na hakuna mtu ataenda kaburini kabla Mungu hajatimiza lile alilolinena juu yake. Mwathani arogocwo. Ngai nĩegũkinyanĩria. Mwathani arogocwo. Mungu atatenda. Na sasa ukiona Mungu anaongea, hatakawia tena. Ngai ndegũikara rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Hebroni yako lazima upatiwe. Hebroni yako lazima iachiliwe. Praise the name of the Lord. Na Joshua hana shida. Joshua nimekwambia kwamba anasimamiwa na Roho Mtakatifu ambaye alisikia vile Mungu amenena juu yako. Ana ushuhuda wa yale mambo yote Mungu amenena kukuhusu. Praise the name of the Lord. Kama mimi Mungu ameninenea mambo mengi sana kuhusu hii church. Oh my God. Kuna mtu alikuja akaniambia kwamba Mûirûrî, na Mungu amekubariki na church kubwa. Nikamwambia wacha nikwambie, hata kama Kiambu mzima wanaweza funga makanisa, hao washirika waje na wawe wangu, hawawezi wakatimiza ndoto yangu ya maono ya kanisa. Praise the name of the Lord. Maana kuna mahali mnaenda, unaona hii church yote, unaona hii church hivyo mnaiona. Amen. Maana mtakuwa bado hapa duniani. Hii kwangu ni madhabahu, itakuwa altar. Mimi nitakuwa nahubiria pale, Wanakwaya, praise team, oh my God. Hii yote ni madhabahu na mahali pa kuitia watu wote kwa hapa. Hata hii ni dogo. Kwa hivyo kanisa bado hatujajenga, tutajenga. Na bado hatujafika kule tunaenda, tutaenda. Praise the name of the Lord. Na kwa sababu Mungu ameongea, ninaamini hata mimi ataanza kunishughulikia. Praise the name of the Lord. Mimi my friend, hayo ndio Mungu alikuwa amenituma nayo kwako. Hawa watu unaona magiant, usiwaogope. Wewe tii Mungu, kuwa mkamilifu. Angalia kule kuna mawiki point kwako. Angalia maweakness zako, ondoa hizo maweakness. Ambia Mungu, nisaidie kukamilika area hii, nisaidie area hii. Bwana asifiwe. Maana ukikamilika, my God, baraka mara moja pa hicho kitu tu kinakusumbua ndicho kinazuilia Mungu atende. Kauthayo kau ukoragwo nako, kaũgũta kau, kaũndũ kau ũĩ wĩkagĩra na hau ũguo. Najua jana nilikuwa namtazama ama ninamwangalia mchungaji mmoja alikuwa anahubiri. Napenda sana kuangalia wachungaji, na si wote wanaofikia moyo wangu. Napenda sana Ng'ang'a wa Neno kwa sababu anapofundisha ninashika, na anapotukana watu, Bwana asifiwe. Jua kuna maneno wanarusha. Amen. Lakini ukiangalia huyo mzee kule ametoka, juzi niliona akilia, anauliza Mungu, Mungu, pilipili inaweza jigeuza? Maana mimi ulinifanya pilipili, inaweza geuka iwe kitu kingine. Mungu ni mimi tu mbaya. Bwana apewe sifa. Lakini amen. Yaani unajua, yani unatembea mpaka unajijua who you are. Najua wewe ni pilipili, wewe ni madizi. Hebu uliza mwenzako wewe anakuaga nini? Bwana asifiwe. Nilifurahishwa sana na huyo mtumishi wa Mungu na ninampenda kwa sababu ya ile kazi anamfanyia Mungu, na huwezi mpelekea maneno hivi hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa jana nilipokuwa ninamwangalia huyo mtumishi mwingine, nilikuwa ninaangalia, akauliza, wewe dhambi zile nyingi unafanyianga wapi? Sasa akauliza, kwa siri ama katikati ya watu ama kwa kazi mahali unafanya? Usalimia mwenzako, muulize wewe zako ni wapi? Bwana asifiwe. Niliona sitajibu, lakini niliona ninajibu. Unajua kuna swali unaweza ulizwa uone uko na jibu lakini hutaitoa. Wacha wewe tu ukae nayo. Praise the name of the Lord. Sasa hako ka weakness, hako ka jambo ambalo kana kabako kanakusumbua, hako dudu iko Mungu anataka udiru nako, umalizane nako, baraka ya Mungu hiki. Tuko pamoja, tukamilike mbele za Mungu. Kwa maana Joshua ati alikuwa mkamilifu. Turudishe hapo juu hiyo verse ambayo tumeruka, ukawa mji wake. Ha? Ati kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa moyo wote. Amen. Hii ni tafsiri nyingine makao. Yes. Sababu alikuwa mwaminifu kwa Bwana Mungu wa Israeli. Alikuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu kwa Mungu. Ngai angĩenda andũ ehokeku reke akuona. Mwathani arogocwo. Ũguo rekei tugerio mũndũ rita rĩake. Kila mtu ajaribu kukamilika, maana Mungu ana mpango mzuri juu ya maisha yetu. Mungu anatuwazia mema, na tujue tunapojikokota miaka yetu ndio inaenda. Kuna vitu vingine Mungu anaweza kukupatia miaka ingine, hata unashindwa hii utacelebrate namna gani. Unajua kuna mtu alisaidia David wakati alikuwa amekimbizwa na Absalom. Alafu David wakati Mungu alimshindania akatumana huyo mtu aende ndio afanye sherehe, amwambie asante kwa vile alimfurahisha. Lakini huyo mtu alimwambia, oi, mimi hakuna kitu kinaweza nifurahisha for now. Kamwambia, unajua ulimi wangu hautabui kitu kitamu na kichungu. Yaani unaishi mpaka hata ukipewa biscuit ama keki unasikia ina taste kama nduma.
Bwana asifiwe. Imagine ni keki no ũraigua gĩkĩ nĩ gĩtũma ndaheo ona ti ngwacĩ ndũma. Unajua ndũma ni inaitwa nini? Haina taste. Nĩ ta andũ arĩa manyuaga ndubia. Mi mtu akinipatia ndubia njigua tarĩ maĩ mahiũ matarĩ maĩ. Ni maji ambayo iko na kara ndubia. Nona ndigagwo ngũtua kũ. Nikikunywa na siku anajua ni ndubia na shidagwa ni tai ndigua ĩ njega. Bwana asifiwe. Lakini sasa huyu mzee alikuwa amezeeka kiasi ya kwamba ukimpatia chai ya sukari, ukimpatia dubia, ukimpatia soda, anasikia kama ni maji ya kwencha na ni soda. Praise the name of the Lord. Naomba Mungu aje haraka kwako kabla hujazeeka, uweze kucelebrate. Praise the name of the Lord. Uweze kuenjoy na kufurahia mbele za Bwana. Na wewe my friend, kamilika, kamilika, aminika, fuata Mungu kwa moyo wako wote. Praise the name of the Lord. Sio rahisi, sio rahisi na sio kawaida. Mtu kama mtumishi wa Mungu Kiarie Mark, Bwana asifiwe, wamesimamisha magari yao pale, wameacha kazi zao kwa ajili ya Mungu. Hawa watu lazima Mungu awabariki na atafanya kwa haraka. Na wewe umeacha ofisi. Unajua, ninaona huyo mwingine kama anafanyaga kwa bank, hebu muangalie eh? Hata sijui nani anapeana pesa sasa kwa akaunta. Bwana asifiwe. Yaani uliacha kazi yako ukakuja kwa ajili ya ibada. Wewe lazima ubarikiwe. Wewe lazima umuone Mungu. Wengine hawapati time na Mungu, lakini hii ni kukamilika kumoja, kuona ya kwamba unaweza simamisha mambo yako kwa ajili ya Mungu. Hey, ona hau utigitie ni hanini muno. Hapa ndipo mahali pakubwa kuweza kutenga wakati wako kwa ajili ya Mungu. Hili ni jambo ambalo si la kawaida. Oh my God. Mungu abariki. Inamisha uso wako ujiombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana kwa sababu ya neno lako ambalo umetunenea siku ya leo. Naomba ya kwamba ukalifuatilia hili neno kwa kila mmoja, ukamsaidie Bwana kukamilika, kwa maana katika ukamilifu kuna kutendewa, kuna kutimiziwa. Bwana wa mabwana, Caleb alikamilika akaaminika, Bwana wa mabwana, chini yako, na akaaminika chini ya mtumishi wake Bwana ambaye ni Joshua. Naye wakati alidai baraka zake, wakati alidai urithi wake, Mungu wa uzima, Joshua hakuwa na shida, alisema huo urithi uachiliwe. Nami mchana wa leo nikiwa kuhani na mtumishi wako, nimewaambia watu wako, Roho wako hana shida, hana tatizo, ataachilia. Na kwa sababu mahali Roho wako alipo kuna kufunguliwa, kuna baraka, kuna ushindi. Ninaomba utusaidie kukamilika, Bwana wa uzima. Wakati Joshua ulimwahidi wakiwa na Kaleb, hakukuwa na watu wengine. Wakati huo inaweza kuwa hawakuwa hata na watoto, lakini ulikuja kutimiza wakiwa wamebarikiwa mpaka na watoto. Kuna watu wengine Bwana hapa, kuna watu wengine hapa wamekaa sana. Uliwaahidi wakiwa vijana, uliwaahidi wakiwa young couples, sasa miaka imeendelea. Kuna watu wameacha shughuli zao kwa ajili yako, kwa ajili ya kazi yako. Baba, ninaomba mchana wa leo ya kwamba utafuatilia, utatimiza, utatenda kama vile ulivyomtendea Kaleb katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, baraka ya Kaleb ulinyang'anya mtu ambaye hangenyang'anywa na mtu mwingine. Bible inatuambia ndiye alikuwa mkubwa kuliko wote, lakini huo mji wake, huo mlima wa Heroba ndio ulipatia Kaleb. Inatangaza mchana wa leo ya kwamba zile haujawahi pea wengine, zile wengine hawajawahi fikia, inaomba tufikie na tupokee na ziwe zetu in the name of Jesus. Baba, ninaomba watu hao walitii neno lako, watu hao waheshimu neno lako, watu hao waheshimu watumishi wako, watu hao waheshimu manabii, watu hao waheshimu Bwana, kwa maana wakati wataheshimu, wakati watakutii na kuyafanya yaliyo Na mapenzi yako, my God, you will bless us. Baba utatimiza, Baba utatenda, Baba utatenda. Oh my God. Baba, ninajua umwaminifu. Hakika wewe ni mwaminifu. Shalalalala. Ulisema utatenda na umetenda. Baba, ulimwambia Kalebu utatenda na ukatenda. Hata kwetu Bwana utatenda. Tunakugojea, tunakutumainia, tunakutegemea. Baba, tumeacha mengi kwa ajili yako. Tumekuja leo tukusikie, na tumesikia sauti yako inasema utatenda. Yendererebeketerebaborina mazea. Ninaombea huyu dada akakamilike, ninaombea huyu ndugu akakamilike, hata na mie Jehova ninaomba ukamilifu ndani yangu, ukamilifu maishani mwangu, kuwa mtiifu na kuaminika, ili Bwana ahadi ulizoziweka juu ya maisha yangu na familia, juu ya kanisa lako Bwana, ukaweze kuzitimiza, kwa maana wewe ni Baba. Shekeriba hazeketeina yailo vepielehina zai yenderebeketeribabazai. Ongea na Mungu, ongea na Mungu ukiwa mahali ulipo, ongea na Mungu na mwambie akusaidie ukamilike my sister, ukamilike my brother, waambie Bwana akupiganie hilo jambo linalokusumbua, hilo jambo linaloharibu ushirika wako na Jehova likaweze kuondoka in your life in the mighty name of Jesus. Be saved and be delivered in the mighty name of Jesus. Ili uweze kutembea na Jehova unahitaji kuokoka na kuwa delivered in the mighty name of Jesus. Ili uweze kutimiziwa ahadi unahitaji kuokoka na kuwa delivered in the mighty name of Jesus. Father, deliver us this day. Father, deliver us this day. Tukomboe Bwana tokana na hizo hali, tokana na hayo mambo, tokana na hizo weaknesses in the name of Jesus. Makasherererereba lipapokotoririba livekepelelelele yandarararia tetetezia ilikapaziziba meketeribekepela yutiribikipololoria yandarahizikitia yenderebeketeribabuza makalibikitia yolvonopolozia yelvekepuruzinia yantriganazizeba itrinamokoribia mikapafiliana yedebidukitoria in the name of Jesus, my God. Lepashatarababuria. Mungu wa kale, Mungu wa kale, Mungu wa Kaleba, ninahitaji Hebroni yangu, ninahitaji urithi wangu Bwana. Uliniahidi ya kwamba utatenda, uliniahidi ya kwamba utaniinua, uliniahidi ya kwamba kanisa litajengwa, uliniahidi ya kwamba utanibariki, uliniahidi ya kwamba nitatoka kwenye upangaji, uliniahidi hii shida itaondoka. Hey, shandararararabosea yerirararea tatatata yereretetetererebosia makandara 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 leipetia vatua libizia yazuka itania shirivia inderebeketerivia kupararamia laizuzi ezebea yantonia shivinibigia elebinta von caprideraria liziki antahalibaha yepelia vuka pururumia leitas gadishiririba. My God, my God, my God, in the mighty name of Jesus, nitendee, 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 watendee, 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 perform those miracles, Lord, in the mighty name of Jesus. Ulilolinena juu yetu, you are faithful, Lord. Wewe ni mwaminifu kwa kutenda, wewe ni mwaminifu kwa kutimiza. Timiza Baba, timiza Baba, kama ulimtendea Kaleba, hata.
Akiwa na 85 years, Baba, ni nini hiki huwezi ukatenda kwa miaka hii tuliyo nayo? Unaweza na unaweza, even kwa wazazi wetu unaweza, ingawa miaka yao imeenda, unaweza. Even kwa hawa wapendwa unaweza, hawa wanaotutizama unaweza. Baba, unaweza kwa huyu mama, unaweza kwa huyu brother. Kama Caleb ni 85 years na ulimtendea, even us, my God. Oh, shaikiribiniza mapalalalilateteia ikiririgentararida luvisha penenezia. Jesus. Oh my God, my God, my God. Mungu wa Kareba, Mungu wa Kareba, tunahitaji our Hebron, tunahitaji mlima wetu, tunahitaji urithi wetu. Kukutumikia Bwana sio bure. Miaka hii 45, labda Kalebu alidharauliwa sana, watu walimkinai, waliongea mambo ya kumvunja moyo, walimuonyesha kana kwamba Mungu hauwezi. Kuna watu ambao wametudharau, wametunena mengi sana, makashitatatananazanda litatakakakapalalilaya lifekepeletetelileliana, lakini Baba wa mbinguni unaweza. Elekea maisha yetu sasa, elekea mioyo yetu sasa, elekea mambo yetu sasa, kwa maana unaweza. In the name of Jesus. Lamasheka rima shadebo lopoko tanaminase ribahanda loko sotori bahanda shererebegenda rindererebo shendererebo shiririantaraboria gidererebo shekererebegentararaborina shiririetererebozai. My God, my God, my God. Thank you, Father Lord. I give all the praise. Baba, ni asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye kufuatilia agano. Tunaomba utusaidie kuaminika na kukamilika mbele zako na kukufuata kwa mioyo yetu yote, kwa maana ulioyanena, uliotuahidi Baba utatimiza, na wakati umefika wako wa kutimiza. Asante Bwana wa majeshi, tusaidie na utuwezeshe kukamilika na kuaminika mbele zako Bwana wa majeshi, na kukufuata kwa mioyo yetu, kuaminika kwa tulio chini yao, na Baba makubwa utayatenda. Asante Bwana, kwa jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen, amen, amen.